Yale ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa upande wa Zanzibar, hasa katika masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa ujumla. Na kiufupi, taarifa yetu ya leo itazungumzia matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa ujumla wake toka kumaliza kabla ya uchaguzi, tukaingia katika kipindi cha uchaguzi na hatimaye tukamaliza uchaguzi juzi. Taarifa kwa waandishi wa habari juu ya ukiukwaji uliokithiri wa haki za binadamu uliotokea Zanzibar katika kipindi cha Oktoba 26, 2020 hadi leo, inayotolewa na chama cha ACT Wazalendo, ikiwa leo hii ni tarehe 13 Novemba 2020. Ndugu waandishi wa habari, tumekuteni hapa huku vumbi la uchaguzi mkuu likiwa hata halijatua, damu za wahanga hazijakauka, ndio kwanza matanga 15 yanamalizika, kovu za walioteswa bado mbichi kabisa, wengine ndio kwanza wanatoka mafichoni walikokimbilia kujinusuru. Uchaguzi huu ulikuwa na matumizi makubwa ya vitisho na nguvu, na mtu hatakosea kabisa kusema yalikuwa ni mapinduzi kwa jina la uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, nimezungumzia hapa wahanga 15 ambao wameuawa na vyombo vya dola. Hii nikimaanisha kwamba watu wowote ambao waliofariki mpaka hivi sasa ni watu 15. Watu 15 hao, watano wanatoka katika wilaya ya Micheweni Pemba, wawili wanatoka wilaya ya Chake Chake na wengine wanne wanatoka wilaya ya Wete Pemba. Lakini vile vile kwa mkoa wa Mjini Magharibi mpaka hivi sasa tuna watu watatu na mmoja anatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Hao wote ambao wameuawa na vyombo vya dola, wengine wamepigwa risasi, lakini wengine wamevamiwa kwa mapanga, nyundo, waya na kila kitu ambacho tunakijua. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi kwa watu ambao wameuawa mpaka hivi sasa. Lakini tunasema kwamba hapana shaka ni tamko la wazi la Chama cha Mapinduzi CCM, na hawa hawajali mfumo wa demokrasia na ushindani tuliojiwekea kikatiba na kisheria, kwamba hawako tayari kukabili ama kushindwa katika kisanduku cha kura. Uchaguzi umeonyesha wazi kabisa chuki kubwa iliyopandikizwa dhidi ya sote tu, sio CCM, na tumelengwa kwa maksudi kupigwa, kuteswa, kunajisiwa, kudhalikishwa na kufanyiwa kila aina ya unyama, kama si wa Tanzania, kama si Wazanzibari. Tuna takriban watu 150 ambao wamepigwa, wamedhalilishwa, wameteswa. Katika watu hao kuna watu ambao wameumizwa na kuteswa wakiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola. Baada ya kukamatwa, mtuhumiwa anachukuliwa, anapigwa, anafanywa kila aina ya madhila, ambapo tunafahamu wazi kabisa sheria ikoje. Mtu yote ambaye anafanya kosa anatakiwa akamatwe na baadaye apelekwe kwenye vyombo vya sheria kwa kufuata taratibu za kisheria. Lakini tumeshuhudia watu wengi sana, mtu anakamatwa, anapigwa, anateswa, anadhalilishwa. Lakini si hilo tu, vile vile kuna watu ambao wamepigwa na kudhalilishwa wakiwa majumbani mwao, wamefatwa, wakigongewa, na hasa waliokuwa wakiongoza taratibu zote hizi ni vikosi vya SMZ. Wamekuwa wakiwafata watu, wakiwapiga majumbani, wakiwatesa, wakiwadhalilisha, wakiwafanyia kila aina ya ukatili. Kuna watu wengine wanafika hadi mpaka majumbani wanakwenda kutua mabomu, yani nyumba ya mtu, mtu uko ndani kwake. Vikosi vya SMZ wanakwenda, wakifika wanalipua mabomu ndani ya nyumba. Wanashindwa kuelewa katika nyumba hiyo ambayo unakwenda kulipua bomu, je, una hakika gani kama hakuna mtu? Kuna wanyonge ambao, kuna watoto wadogo wamo ndani, anashindwa kufahamu swala kama hilo.
Kuna watu ambao ni walemavu, kuna watu ambao ni wagonjwa. Tumepata kuna bibi mmoja ni mgonjwa kabisa anaitwa Bisada, ambaye ana maradhi ya tunaita haya maradhi ya stroke siku nyingi sana, lakini bahati mbaya sana watu wamekwenda kulipua bomu ndani ya nyumba yake, na hali yake tumeiona sote mitandaoni, imerushwa maeneo mbalimbali, watu wameona kwamba hali yake kwa kweli imekuwa mbaya sana. Wamemuunguza katika uso wake, wakaenda wakamuunguza mpaka huko mgongoni, maskini mtu bibi, mtu mzima. Kwa hiyo kwa kweli ni ukatili na udhalimu unaofanywa kiasi ambacho umepindukia mipaka. Lakini kwa gharama yoyote hatutaweza kuyanyamazia haya, kwa sababu sisi chama cha ACT Wazalendo ni taasisi, na kama ni taasisi vile vile tunasimamia haki za watu wote bila kujali kama huyu ni ACT Wazalendo, huyu anatoka Chama cha Mapinduzi, huyu anatoka chama chochote. Lakini sisi hatutaweza kuyanyamazia haya, na tutawaambia Wazanzibari wenzetu, Watanzania wenzetu na jumuiya za kimataifa juu ya uharamu uliopita Zanzibar, na kuwa wanaelekea kwenye sifa ya kimbari kwa sababu umetulenga sisi kwa kundi kwa sababu ya imani yetu. Haya yote yanafanywa kwa sababu anaonekana tu huyu mtu anatoka chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo yanafanywa kwa sababu anaonekana huyu mtu anatoka chama cha upinzani. Yote haya yanakuja na tumesahau kwa Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla wake tumeingia katika mfumo wa vyama vingi. Tukiingia katika mfumo wa vyama vingi, ina maana kwamba kila mtu atakuwa huru kuchagua chama ambacho anakitaka. Hakuna mantiki kwa kuwa tu labda huyu mtu anatoka chama cha ACT Wazalendo au anatoka chama kingine chochote cha upinzani, tena ikajengwa chuki, hasira, kwenda kupigwa, kudhalilishwa na kufanyiwa mambo mengine. Ndugu waandishi wa habari, unyama mkubwa uliopita nchini hii kuanzia Oktoba 26, hapo ndipo yalipoanza maovu mengi sana kufanya 2020 kwa ajili ya kutaka kushika dola. Umekwenda kinyume na katiba zetu, sheria zetu na pia mikataba ya kimataifa kadhaa wa kadhaa kama ule dhidi ya mateso, yaani International Convention Against Torture and Inhuman Treatment, na pia wa dhidi ya kutekwa kwa kufichwa, yaani International Convention Against Forced Disappearance, na mengine kadhaa dhidi ya haki za binadamu na utu wa heshima zao. Tunaamini ndugu waandishi wa habari, kwa utaratibu wa kazi zenu mmeona taarifa kadhaa mitandaoni, mmeshuhudia matukio kadhaa yaliyopitiza, na hadi leo hii Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wala si serikali ya Jamhuri ya Muungano iliyotolea tamko. Tunaamini serikali zilizokuweko madarakani zipo kwa ajili ya raia wote bila kujali vyama vya kisiasa. Waliopigwa ni Wazanzibari, waliopigwa ni Watanzania, sio mtu mbali. Kwa hiyo serikali ina jukumu kuona kwamba huyu mtu kapigwa, watoe tamko. Kama mtu kauliwa, kwa nini serikali mpaka leo wameshindwa kutoa tamko lolote na kulaani mauaji ambayo kuna watu wamepigwa? Nimeeleza hapa, kuna watu wameuliwa, wako majumbani kwao, lakini mpaka leo serikali zote mbili, hakuna hata serikali moja iliyoweza kutamka juu ya hili, iliyoweza kulaani juu ya mauaji haya. Haya mauaji hayakuwa siri, mauaji haya yamefanywa Zanzibar na kila mtu akishuhudia kila kona ya dunia. Sisi ACT Wazalendo hatutaweza kunyamazia uporaji wa demokrasia, mauaji yaliyofanywa, mateso yaliyowapata watu, kukamatwa watu na kutofikishwa mahakamani, maana nafsi zetu zitatusuta hata timiza wajibu wetu wa kikatiba. Ni kosa kunyamaza vitendo vya vikosi vya SMZ na polisi kuwatisha watu kuwa wasizungumze waliowasibu na kudiriki hata kuwasilisha saini kwamba wakienda kinyume yatawakuta ya kuwakuta ya ahas zaidi ya hayo ambayo walifanyiwa hapo kabla. Tunakumbuka kwamba kuna watu wengi wametekwa, watu wengi sana wametekwa, yaani takriban hawapungui watu 40 wametekwa Zanzibar kwa ujumla yake. Sasa kitu ambacho kinajitokeza, watu wale wakishatekwa wanachukuliwa, wanapelekwa huko wanakopelekwa, wanafanyiwa idhilali, wanateswa, wanafanywa maneno mengine. Baadaye wanaanza kuwaambia kwamba ukifanya hivi basi utachukuliwa hatua zaidi ya hii, kwa sababu wanawatisha watu. Lakini hata kwamba mtu ukimtisha namna gani, ukweli utaendelea kubakia pale pale. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Kuna vile wale vijana ambao waliteswa, wapo wakati wako Mason wakifanya tu shughuli za chama za kawaida, walikwenda kuchukuliwa na wakatekwa na wakabakia nao.
Lakini na kuna vijana wengine nao pia waliendelea kubakia na wakawatesa na wakakaa nao wenyewe huko walikokaa nao, na hatimaye wakawaacha tunavyoyajua.
Maeneo tofauti.
Yaani wengine wakaenda wakatupwa maeneo ya Makunduchi huko, wengine wakachukuliwa wakaenda wakatupwa maeneo ya Kitope, yaani wakatupa maeneo tofauti. Tunachojiuliza, kama wale watu walikuwa wana makosa kweli, kwa nini wasipelekwe katika vyombo vya kisheria? Je, taratibu gani za kisheria zinazowaruhusu vikosi vya SMZ kuwachukua raia wasiokuwa na hatia yoyote, badala yake raia wale wakaenda wakabakia katika makambi yao, wakawafanya wanavyowafanya na wakawachia wakawatupa? Hizi ni taratibu za kiaina gani za kisheria? Kwa hiyo kubwa sisi hapa tunaloliona kwamba haya ni matukio na haya ni udhalilishaji na ukatili wa makusudi kabisa wanaofanyiwa Wazanzibari ambao hawana hatia ya aina yoyote. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama tunadai mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, iundwe tume ya uchunguzi kuchunguza matukio yote ya haki za binadamu. Tume ambayo itaweza kuchunguza yote yaliyotokea, kwa sababu kuna mambo mengi sana jamani yametokea. Kuna mambo ambayo kuna watu wamewekwa ndani hawapungui watu 200. Na watu hawa waliowekwa ndani, taratibu za kisheria zimekiukwa. Mtu anawekwa ndani siku 17 pasi na kutokupelekwa mahakamani. Mwisho wa siku anaachiwa tu, anaambiwa basi, hajulikani kosa lake liko wapi wala kosa lake ni nini. Kwa hiyo haya matatizo haya yaliyotokea kwa kweli ni matatizo makubwa, kuwachukua watu ukawaweka ndani halafu ukashindwa kufuata taratibu za kisheria. Tunajua kwamba kukaa ndani kuna kiwango chake, sio tu mtu unamweka ndani muda ambao unataka wewe mwenyewe, na kama unaona anakosa mpeleke mahakamani, na kama hanakosa basi muachie. Lakini kumewekwa ndani watu wengi sana, mfano Micheweni, mfano ile ya Pemba Micheweni pamoja na Wete, waliwekwa watu wengi sana wasiopungua 60, na wote hao waliwekwa zaidi ya siku 17 na hawakupelekwa mahakamani na wala hawakuachiwa mpaka zikatimia siku 17. Lakini hapa mpaka hapa tulipo Unguja pia matukio haya yamekuwa yakitokea. Kuna watu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, lakini mwisho wa siku hatuoni chochote ambacho kinachofuata, hatua yote ambayo inachukuliwa. Tuna naibu katibu mkuu wetu Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui mpaka sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini tunajua kwamba taratibu, kama mtu ana makosa mpeleke mahakamani, na kama hana basi mwachie. Lakini mpaka leo unaona watu wamekamatwa, wako katika mikono ya jeshi la polisi, wanakaa katika mikono ya jeshi la polisi bila ya taratibu zote zile za kisheria. Lakini jengine, tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua za kisheria kwa wale wote wanahusika kuteka raia na baadaye kuwatupa katika maeneo tofauti, kwani inaenda kinyume na misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Huwezi ukamchukua tu mtu ukamteka, baadaye ukaenda ukamweka katika kambi za vikosi, akateswa, akafanywa kila aina ya dhilali, mwisho wa siku mtu yule ukamwachia basi, au ukaenda ukamtupa katika maeneo. Kuna watu wengi sana wametupwa, wakiwa wamepigwa, wameumizwa, wamefanywa kila aina ya ukatili. Jeshi la polisi wao wana jukumu hili kuweza kuwafuatilia, kazi zao wao kufanya uchunguzi na kujua ni nani ambaye amehusika na vitendo hivi vya ukiukwaji wa haki za binadamu wanavyofanyiwa raia wasiokuwa na hatia yoyote, ili sasa sheria ifuate mkondo wake. Vinginevyo tutalipeleka taifa hili katika machafuko. Tutaipeleka Zanzibar kufika wakati tukaiweka Zanzibar katika makundi na matabaka ambalo si lengo kwa wakati huu ambao tunakusudia kwenda nao. Kwa hiyo hilo tunaliomba jeshi la polisi wachukue hatua iwezekanavyo na waweze kuzuia mara moja watu wenye kufanya tabia kama hizi, kutekateka watu. Kwamba sasa hivi imekuwa ni tabia, anatumiwa sheha. Sheha yeye ndo amekuwa anafahamu matatizo ya kila mtu katika mtaa. Sheha yeye amekuwa yeye anajua manake kila kasoro ya kila binadamu. Sheha anaanza kumtumia, wanatumia vikosi, masheha wanatumia jeshi la polisi kuanza kuwakamata watu katika majumba, watu wengine wanafuatwa majumbani mwao, wanapigwa. Hivi juzi tu kwa Rara kuna mtu kapigwa, kwa wamefuatwa, wamevamiwa katika mtaa na baadaye wakapigwa. Kuna kijana mmoja akafika mpaka kuchomwa msumari katikati ya unyago. Kwa hiyo haya yote yanakuja kwa sababu tu wanatumiwa masheha, lakini wakati mwingine wanatumiwa watu ambao wanajifanya wao labda ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wanasahau kwamba utu wa kibinadamu na kila mtu ana haki ya kuishi, na kila mtu anatakiwa aheshimiwe utu wake, na kila mtu ajaliwe, na binadamu wote sawa. Hakuna hata mmoja kujiona kwamba wewe ni bora zaidi ya mwingine. Ndugu waandishi wa habari, tuna majina hapa tumeyatoa, wale watu ambao tulikuwa tunasema kuna takriban ya watu 10, watu 20.
Katika watu 20 wale, watu 18 ambao tulikuwa hatuwajui walipo. Katika hao jana wameachiliwa, wameenda kutupwa huko katika maeneo tofauti watu 16. Kuna watu ambao wanatoka katika wilaya ya Kaskazini A, kuna watu ambao wanatoka wilaya ya Kaskazini B, na kuna watu ambao wanatoka wilaya ya Kusini, na kuna watu ambao wanatoka wilaya ya Kati. Hao wote hao wameenda kuachiliwa, wameenda kutupwa katika maeneo, vikosi wamekaa nao mpaka walipochoka. Baadaye wameenda kuwatupa katika maeneo tofauti. Tumewaonesha hapa, baadaye mnaweza tukakupatieni hii mkaipitia kwa undani zaidi. Lakini vile vile tunasema kwamba kuna watu wetu ambao tumewasema hapa mpaka sasa wameshikiliwa na jeshi la polisi. Kuna Mheshimiwa ndugu Nasor Ahmed Mazrui, lakini kuna vile vile ndugu Ayubu Bakari Hamadi. Hao wote wako katika mikono ya jeshi la polisi, na hawa mpaka kutoka muda ambao wametekwa mpaka sasa hivi hazipungui siku 14. Ni kipindi kikubwa, lakini mpaka sasa hivi hatujaona hali yote ambayo inaendelea. Sisi kama chama tumejaribu kufaili habeas corpus kwa mwanasheria wetu wa chama, naendelea, taratibu zinaendelea, na sasa hivi wako mahakamani huko wakiendelea na taratibu za kisheria. Lakini bado tunasema kwamba hali ya Zanzibar katika masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kweli hairidhishi, jambo ambalo inamfanya kila raia anaishi na hofu. Hapa sote tunaishi na hofu. Huwezi ukajua mimi kama nitafika nyumbani salama sijatekwa. Huwezi jua kama mimi nitafika nyumbani salama kama sijapigwa risasi. Ni jana tu tumepokea taarifa mwenyekiti wetu wa vijana ambaye anatoka katika jimbo la Chimbuni, maeneo ya Mwembe Makumbi, kapigwa risasi. Baada ya kupigwa risasi, tunaambiwa kwamba mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamekamatwa. Lakini unajiuliza, unaambiwa kwamba wale kapigwa risasi, mwisho wa siku unaambiwa kwamba watu walikwenda na mapanga kuzuia, sijui kufanya nini nini, hali ya kuwa hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anapanga. Yeye mwenyewe polisi, askari husika, wanasemekana kwamba ni vikosi vya SMZ pamoja na watu wa misitu, wameamua kuna mmoja wao kafetua risasi na akampiga kijana yule na akafariki hapo hapo baada ya kupigwa risasi. Kwa sababu wakati anapelekwa hospitali watu wote vedi wameiona hali aliyokuwa nayo. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana na wala haionekani kama alikuwa yuko hai. Kwa hiyo hayo ndiyo mazingira ambayo tunaenda nayo Zanzibar. Kiufupi, mazingira ambayo si mazuri, ukiukwaji wa haki za binadamu umekithiri kupita mipaka. Kwa hiyo asanteni sana, naomba niwasilishe hayo. Shukrani.